Naam, mtazamaji, siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo sasa uhusiano baina ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto unaonekana kuimarika pakubwa, ambapo siku ya leo Rigathi Gachagua ameweza kuandamana na Rais William Ruto, ambapo Ruto ameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Taarifa za kuaminika ni kwamba hata naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutumia ndege ambayo ilikuwa inatumiwa na Rais William Ruto ama helikopta ambayo iliweza kutumiwa na maafisa wa kijeshi hadi kusafiri katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa sasa wanasema kwamba sasa ni kama mawaziri ambao walikuwa na uhusiano mbaya na Rigathi Gachagua, na sasa mambo yameonekana kubadilika, ambapo sasa Rigathi Gachagua kwa mara ya kwanza anatumia ndege ya maafisa wa kijeshi hapa nchini Kenya kwenye safari zake za humu nchini, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda ni mawaziri ambao walikuwa wameharibu uhusiano baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, na ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia Rigathi Gachagua na yule ambaye ni Rais William Ruto na pia mkuu wa mawaziri, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wameweza kuzuru katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo wameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, na ambapo Rais William Ruto ameweka wazi kwamba anaenda kuwateua mawaziri ambao watakuwa wanajituma na si mawaziri ambao wanahusishwa na masuala ya ufisadi, ambapo leo Ruto ameweka wazi kwamba sababu kuu ambayo iliweza kumfanya yeye kuweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, na tumeweza kushuhudia akitaja swala la ufisadi na ambapo pia kuzungumzia swala la kuweza kuunganisha taifa la Kenya, akisema kwamba mawaziri wake ambao alikuwa amewateua hapo awali, wengi wao walikuwa wanahusishwa na swala la ufisadi na pia walikuwa wanaeneza siasa za mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na amesema kwamba anaenda kuwateua mawaziri ambao si tu kwamba watakuwa na doa la ufisadi, bali vilevile watakuwa mawaziri ambao wanaunganisha taifa la Kenya.